Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kawaida yetu katika darasa kama hili la ndugu zetu Baraza la Kiislamu la Tisona, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri na awape matlaba yao na awafurahishe katika maisha yao wao na wazee wao na familia yao na sisi kadhalika wenye kushiriki katika kuzungumza au kusikiliza, na sisi pia Mwenyezi Mungu atuhifadhie mambo yetu, atuhifadhie familia yetu, atupe matlaba yetu na jamii ya Kiislamu. Kila mwenye tatizo Mwenyezi Mungu amuondolee tatizo lake, kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondolee shida zake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu atupe afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za Mola wetu, tuna radhi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Maudhui tulionayo tulizungumzia sifa za waumini katika Suratul Mu'minin, na tukaanza sifa ya kwanza kuelezea ni kwamba alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wale ambao kwamba katika swala yao wana khushu'i. Na tukaeleza madhumuni ya sifa hizi ni kuwa ukiwa na sifa kama hizi ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuahidi kwamba kitu cha kwanza utakachokukipata ni alfalah, kufaulu duniani na kufaulu kesho akhira. Hichi ndio kitu cha kwanza utakachokipata. Kitu cha pili, Mwenyezi Mungu atakujalia uwe ni katika wale yarithuna jannatal firdaus, yani katika fungu la mirathi yako utakalopewa ni kuwa wewe ni mrithi wa Jannatul Firdaus. Na Jannatul Firdaus ndio pepo ambayo kwamba atakaokuwa ndani ya pepo kama hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa maana Mtume atakuwa kwenye pepo kama hiyo. Kwa hiyo ni kuelewa kwamba mimi na wewe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe nazo sifa kama hizi, tukiwa nazo tutapata kuirithi Jannatul Firdaus. Kwa maana Jannatul Firdaus itakuwa ni moja katika mafungu tutakaopewa ya mirathi yetu. Lakini sasa suala ambalo kwamba tunatakiwa tujiulize, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusisha hii sifa akatwambia alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwamba ndani ya swala yao watakuwa wana khushu'i. Yani imefungamanishwa hii swala kwa sharti iwe ni swala itakuwa na khushu'i. Kwa maana lau ikiwa itakuwa waswali lakini khushu'i itakosekana, bado hujawa ni katika wale muuminina waliotajwa katika sifa zao katika sura kama hii, Suratul Mu'minin. Kwa hiyo ni lazima kitu cha kwanza, sifa zilizotajwa katika Suratul Mu'minuna ni kwamba wao wakiwa ndani ya swala huswali kwa khushu'i. Kwa nini kwenye zaka haikutajwa khushu'i? Kwa nini kwenye saumu haikutajwa khushu'i? Kwa nini kwenye hija haikutajwa khushu'i, itajwe kwenye swala?
Kwa sababu swala ni, twaweza kukwambia ni mazungumzo direct baina ya mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, direct, moja kwa moja, kuliko hija. Ni ibada nyingine ifanye, ni ukatufu Alkaaba, ingawa ni ibada wamwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukatupe mawe, uende ukasimame Arafa, lakini swala wasimama mbele yake, swala wasimama mbele yake, swala wazungumza na yeye direct. Sasa ndio lazima uwe na full concentration kujua kwamba mimi sasa naongea na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Na khushu'i tukizungumza kwamba kwa maana ya unyenyekevu, kuwa wewe utakuwa ndani ya swala hali ya kuwa wamnyenyekea Mola wako, utasema basi ikiwa ni hivyo, mwanadamu saa zote atakiwa yeye amnyenyekee Mola wake. Naam, saa zote. Lakini nikikupa mfano, ni kama pale tunaposema yatakiwa tunyenyekee kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, yatakiwa mtu amuogope mzazi wake, atamuogopa. Lakini kuna tofauti ikiwa wewe uko mbele ya mzazi wako time kama ile na ukiwa mbali na mzazi wako, ni tofauti kubwa. Kumwogopa mzazi wako ukiwa mbele yake, lazima ule uoga watakiwa uwe mkubwa zaidi, kinyume na kumwogopa ikiwa uko mbali na yeye. Sasa ndio kaona special, zidisha ule uoga wakati ukiwa wewe umesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na khushu'i ni ibada ambayo kwamba yafungamana na moyo, lakini athari ya ile khushu'i hudhihirika kwenye viungo. Na tukasema siku ile, pengine mtu atasema hudhihiri vipi? Iko moyoni, itadhihiri vipi athari yake kwa viungo? Ndipo pale tulikuwa tukikitoa kile kiswa, lakini mvua ikatukatiza. Tukasema zamani kulikuwa na sitoelewa haswa wale waliokuwa kwenye zaidi ya miaka 40 sasa, 40, 45, wakumbuka zamani ilikuwa kila nyumba hakukosekani at least, ikiwa si kila wiki lakini kila mwezi lazima kupatikane kisomo cha watoto kuja kusoma ndani ya nyumba kama ile. Lazima. Ilikuwa ni shibhu mustahil kupita miezi miwili mitatu ndani ya nyumba hakujaletwa mwalimu na wanafunzi kuja kusoma. Kusoma tu kama kisomo ni kinga, ima kumsomea mgonjwa au kuwasomea waliokuwa wazima. Sasa kukawa kuna mzazi ameathirika na haya maradhi ya kisasa, haifai, bid'a, haramu. Ina maana gani? Kwani mtu akisomewa nitamfalia nini masomo? Badala ya kula Panadol, badala ya kula sijui dawa gani, aje asomewe Qur'ani tu, itambadilisha nini? Akamwambia mtoto wake, mwambie mwalimu, baba akwambia ukaenda kufanya kisomo sehemu yoyote, mimi usinitukue. Yule mwalimu kuwa hataki ushindani, akamwambia sawa, kumkubalia yule baba ili mtoto apate masomo. Lakini siku moja yule mwalimu akamwambia yule mtoto, mwambie babako, mwalimu ataka kuja kuonana na wewe, aje lini? Tumekitoa kiswa hichi darasa iliyopita, lakini hatukufikia katika pale tulikuwa tupataka. Baba akaona mwalimu wa mtoto wangu ataka kuja kuonana na mimi, nimsikilize, ataka kunielezea nini? Kweli akaenda akamsikiliza yule baba, akamwambia aje saa 10. Yule mwalimu akatoka yeye na watoto kama wawili na ule mtoto wake, wakaenda mpaka kwa ule baba. Salamu alaykum, salam.
Akawakaribisha, ketini kwenye sofa, sawa, wakakaa wazungumza. Katika kuzungumza, yule baba akamwambia yule mwalimu, naam mwalimu, nimeambiwa nataka kuonana na mimi. Akamwambia mimi nilikuwa nataka kuonana na wewe, nataka kujua kwa sababu gani umemkataza mtoto kuja kwenda katika visomo. Akamwambia bwana, hayana faida mambo hayo. Kwani mtu akisomewa Qur'ani ndo itakuwa vipi? Itamfaidisha nini? Itambadilisha kitu gani? Akamwambia, mimi siku zote nilikuwa najua kuwa wewe huna heshima, huna adabu, huna akili, huna busara, huna fahamu, lakini nilikuwa siamini. Sasa nimeamini, kumbe ni namna hiyo, kumbe wewe huna akili sana. Yule baba alikuwa amekaa akasimama kwa hasira, waja ndani ya nyumba yangu wanitukana wewe, mwalimu gani wewe? Wanaambia mimi sina heshima, wanaambia mimi sina adabu. Akamwambia cool down, taratibu. Taratibu nini? Baada ya kumtukana anaambia taratibu. Akamwambia taratibu, mimi si lengo langu kukutukana, wala si lengo langu kukutusi, wala wewe na heshima zako, wewe na adabu zako, wala haya niliyosema yote ni urongo. Kwa nini basi wanaambia namna hiyo? Akamwambia wewe wasema mtu akisomewa Qur'ani haimuathiri kitu chochote. Wewe nimekwambia maneno machafu, maneno mabaya, ulikuwa umekaa ukasimama, lilokuathiri nini? Haya maneno machafu yamekuathiri, ukashindwa kukaa ukasimama, yamekuinua kwenye kukaa. Maneno ya Mungu, maneno mazuri, maneno tamu, maneno ambayo kwamba huwezi kupata maneno mfano wake, kweli haiwezi kumsimamisha mgonjwa? Ikiwa maneno machafu, maneno mabaya, maneno ya upotofu, maneno yasiokuwa na kima, maneno yasiokuwa na maana yameweza kukuondosha wewe chini mpaka juu ukasimama, je, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Madhumuni ya kiswa kama hichi ni kuonesha namna gani moyo unapoathirika na viungo vaathirika mpaka wa react. Pale mtu anapokwambia maneno tamu, maneno mazuri, ukalainika mpaka ukasikia umelainika, umelegea, wasikia na usingizi. Kwa nini na sisi tusilainike wakati tunapojua twazungumza na Mola wetu? Ukapata hisia pale umepigiwa simu na umpendaye, ukaisikiza ile simu ya salamu, mbu akakuuma usipate hisia. Pengine ukatambua na mnyama mbaya, hisia pia hakuna. Kwa nini tukiwa na Qur'ani nzi akitupita, tukiwa ndani ya swala nzi akitupita tutia tashwishi? Kwa nini tukiwa ndani ya swala tuwe twaweza kusikia maneno ya nje? Kwa nini tukiwa ndani ya swala tukawa fujo litatubabaisha? Baadhi ya maswahaba walikuwa wakiwa ndani ya wakitaka kuswali huambia watoto wake, haya, atakaye kufanya fujo nafanye. Wewe wataka kuswali? Asema mimi nikiswali sisikii fujo lolote, huwa niko concentration yangu, hudhuri yangu, kuhudhuria kwangu, fikra yangu, mawazo yangu, akili yangu yote kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sina hisia yoyote. Lakini maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, utakuta Muislamu yaswali na baada ya swala asema nilikuwa nikisikia mkisema kama sijui nani anshikwa nani, unajua nilikuwa ndani ya swala sisikii vizuri. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Wewe wazungumza na Mola wako na mashikio yako na waja wa Mola wako. Wewe ulikuwa unatakiwa uwe na hudhuri kamili, akili, mawazo, fikra, kullak yameekelea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Husikii, huoni, hufikirii, ila wamfikiria unayezungumza naye, naye ni Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, walillahi almathalul a'la, wewe una shida kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa za kuhisabika, na ni shida kubwa sana. Akaja mtu akakwambia, bwana, nimesikia una matatizo, mimi niko tayari insha Allah taala biidhnillah, kila niliwezalo nikutatulie, lakini hakikisha nieleza zile shida zako zote, na mimi nakuahidi kila niwezao. Wakati wewe wamzungumzia zile shida, iwe kuna simu yapigwa, Kweli itakushughulisha ile simu, utakuwa na fikra na wewe waona hii ndio nafasi peke yake mimi leo alhamdulillah, na mimi nitapata usingizi, nitalala unono. Licha kuwa kuna simu yaita, hata kama kuna mtu amekuja swa kuita Izudin, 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 tasema la, la Izudin wala Izudunia. Leo sisikii jina la yoyote leo. Nini? Concentration yako yote iko katika kumuelezea huyu bwana shida zako. Hata watu wakikwambia bwana, tumekuja pale, tumekuita sana, tumekupigia kelele sana, tumekuita kwa sauti kubwa sana, mimi sikusikia mkiniita. Ah, piga mahoni, tumeita kwa makelele, shekhe, ustadhi, mwalimu, mheshimiwa, wewe utahusikiwa. Poleni bwana, wajua nilikuwa na mtu nazungumza naye na ilikuwa fikra yangu yote, mawazo yangu yote, akili yangu yote iko pale. Bal masikitiko makubwa zaidi ni kuwa hata saa ingine hatuendi kuelezea shida zetu, twenda kuengezea, twajiengezea dhambi zetu. Umekaa mbele ya TV, kuna kipindi leo ndio bana, umeona tela tu kwamba leo ndo vitimbi vyote vitapitishwa leo, leo ndo ukorofi wote utakao kupitika leo, leo ndo kiswasi chote kitakachofanyika leo, leo ndio siku ya kufumaniwa fulani, leo ndio siku ya kushikwa fulani, leo ndio siku ya kufedheheka fulani. Sema bana, tena wakati wa kipindi sitaki story, hakuna kupokea pokea simu. Na hata akapokea mtu amepokea, yazungumza wewe hata habari, ukaitwa fulani fulani fulani, wewe huko mpaka mshiko ha? Ah, wewe uko wapi? Bwana, leo ni hatani mwenyewe, mimi naangalia kipindi hapa, umenirusha network. Yaani wewe uko kwenye kipindi, hakuna kiwezacho kukurusha network kwa sababu akili yako yote iko hapo. Lakini ukiwa kwenye swala, kitu kichache chaweza kukurusha network. Tunataka tuone haya namna gani hizi swala zetu tunavyoziswali. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atusamehe. Na ndio kaona Sayyidina Ali bin Abi Talib asema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliponena kwamba alladhina hum fi salatihim la araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahullu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Asema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu hakunena alladhina hum fi salatihim, alladhina an salatihim, fi salatihim sahun. Ingekuwa menena fi salatihim tungekuwa ni wengi, lakini Mungu akatusikitikia akanena an salatihim, kwamba waiacha kabisa, lakini sikuwa wakiwa ndani ya swala husahau. Lakini tungekuwa wengi tuko kwenye adhabu kali. Subhanallah, subhanallah. Wallahi ndugu zangu, yasikitisha tunaposimama mbele ya Mola wetu tukiswali na namna tunapozungumza na wenzetu au tunapotazama ni kipindi, ni mpira, ni sinema, concentration za tofautiana. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo yatakiwa mja anaposimama mbele ya swala ajue kwamba lubi swala, kiini na kidima na kila kitu imo ndani ya ni khushui. Khushui ukiwa nayo ndio main engine ya swala. Kwa hiyo yatakiwa tusimame mbele ya Mola wetu hali ya kuwa waian, tuna akili timamu, tunazingatia kile tukifanyacho, tunazingatia tukisomacho, ili tupate natija ya zile swala tunazoziswali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa aqimis salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ukiiswali Hakuna baya utabakia nalo, yenyewe swala itakuwa ikikukataza. Tunapojiona kwamba mabaya bado tumeshikamana nayo, tujichunguze ndani ya swala. Mbona mimi siati urongo? Tuangalie, je, twaswali? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema inna salata tanha, swala yenyewe yakataza. Na ndio katika hadithi mama mmoja alikuja mbele ya Mtume swalla sallam akamwambia, ya Rasulullah, mtoto wangu hataki kuacha kuiba. Mtume swalla sallam akamuuliza, je, yuwaswali? Akamwambia eh. Akamwambia tanhahu salatuhu anis sariqa, ikiwa yuwaswali sawa sawa itamkataza ile swala kuiba. Ikiwa yuwaswali kisawasawa itamkataza swala kusema urongo. Ikiwa yuwaswali sawasawa itamkataza swala kusengenya. Ikiwa yuwaswali sawasawa itamkataza swala kunyang'anya. Ikiwa yuwaswali sawasawa itamkataza swala kwenda uchi. Ikiwa yuwaswali sawasawa itamkataza swala kuchukua haki za watu, kudhulumu, kunyanyasa, kupokonya, kudharau, kuwa na kibri, kuteta. Ikiwa wewe wajiona waswali na huku wateta, jua bado swala ina kasoro. Jambo lolote baya ikiwa tumeshikamana nalo, na sallallahu salama wal afya, na hatuwezi kuachana nalo, tujue upungufu uko ndani ya swala. Lakini na masikitiko leo, kijana huiba, kijana hataki, kijana mzinzi, kijana mrongo, kijana tapeli, kijana sema miskini kimepata hasadi. Kwani waswali sawa sawa? Tuletei waswali sawa sawa, alafu tukwambie mkweli amepata hasadi. Haswa sisi Waswahili. Waswahili gari amenunua gari mpya ikapata ajali, hasadi. Yaani sisi kama malaika hatuna mabaya tuyafanyayo. Mungu hana njia ya kutupa mtihani ila kwa hasadi, kwa sababu tumekamilisha kila nguzo zitakanazo, twafanya mema yote yatakanayo, tumeepuka mabaya yote yasotakikana. Sasa Mungu hutupa hasadi kutupandisha daraja. La, swala zenyewe tunavyoziswali ndivyo sivyo. Na yule bwana mmoja aliwahi kuja kwa al-Imamu Abu Hanifa akamwambia, ya Imam, naomba uniombee Mungu, mambo yangu yameharbatika harbatika, yani mambo yangu yameingia dosari, kazi zangu zimekuwa hazendi sawa sawa, na mapesa kwa watu huku na huku, huyu namdai hataki kunilipa, huyu yuanitesa na pesa zangu, huyu anifanyia hili, huyu anifanyia hili, huyu anifanyia lile. Akamwambia Imamu Abu Hanifa, swali swala uzuri, swali swala kisawasawa. Akamwambia, ya Imam, mimi naswali lakini nataka wewe uniombe Mungu. Akamwambia, ukiwa waswali kisawasawa, dua ya swala ya kutosha. Kivipi? Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, anaposwali mmoja wenu, fa atamma rukuaha wa atamma sujudaha, akakamilisha kisimamo akakisimama cha kisawa sawa, rukuu akarukuu kisawa sawa, sijida akaisujudu kisawa sawa, kikao cha tahiyatu akakiketi kisawa sawa, anapopiga salamu kumaliza swala, ile swala huinua mikono, ile swala humwombea Mungu, humwambia hafidhakallah kama hafadhtani, Mwenyezi Mungu akuhifadhi kama ulionihifadhi mimi, kama ulivyonifanyia mimi vizuri, kama ulivyoniswali mimi vizuri, na wewe Mwenyezi Mungu ayafanye mambo yako yawe mazuri. Kwa hiyo dua ya swala ni makbul. Na unaposwali ndivyo sivyo, ukimaliza ile swala yasema dhayyaka Allah kama dhayyatani, Mwenyezi Mungu ayapoteze mambo yako, Mwenyezi Mungu ayaweke mbali mbali mambo yako kama ulivyoniweka mbali mbali mimi swala. Mwenyezi Mungu ajalie mambo yako yaingie kombo kombo kama mimi ulivyoniswali kombo kombo. Kwa hiyo tuangalie swala twaiswali namna gani. Na hapa napenda nitanabahishe, Nukta moja muhimu sana au tutaizungumza tukimaliza inshallah. Kabla ya kuingia masala, nataka kuizungumza nukta ya kuswali kwenye kiti. Kwa hiyo ndugu zangu, tuhakikishe swala twaiswali kwa namna itakiwavyo, na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakutufundisha namna ya kuswali akatuacha, kisha akatuambia swallu, swalini kama raaitumuni, kama namna mulivyoniona mimi uswali ninavyoswali. Kivipi ya Rasulullah? Maana yake fungamanisheni swala zenu na swala yangu. Huwezi kufungamanisha kamba na cheni, shati cheni uilete cheni ndio zitafungika. Kwa hiyo kufungamanisha kitu ni lazima kile kitu kitakachokufungwa nacho kiwe chafanana. Hunu ni waya na hunu ni waya, hunu ni waya wa sijui wa saizi gani na hunu wa saizi gani. Ikitofautiana haitopea, haitofungamana. Kwa hiyo sallu, tuswali sisi kama raaitumuni usalli, kama tulivyomuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anavoswali. Mtume aliswali vipi? Tuigize ile swala yake aliyoiswali yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna umuhimu sana ya kuisoma hii ni swala, na kusoma khushu ni muhimu zaidi. Nini khushu'i? Ndugu zangu, khushu' Ibn Faris asema yadullu ala tatamuni, yani wewe kuinama, yani kunyenyekea kwa mwili na kunyenyekea kwa moyo na kunyenyekea kwa sauti yako wewe mnyenyekevu na kunyenyekea kwa mato yako. Yani hatuwezi kumtu mathalan kwamba khushui ana mtu ambaye sio na mnyenyekevu ni yule ukamuona amesimama mbele, mtu amesimama mbele yako, salala, umesimama kama polisi. Ha. Yani mato pia yanakuonyesha unyenyekevu, usimamaji wenyewe pia unaonyesha unyenyekevu. Na khushui yapatikana ndani ya moyo, lakini yapatikana pia katika sauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Wa khasha'atil aswatu lirrahmani, sauti pia zikanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, fala tasma'u illa hamsa. Khushui wengine watuambia huwa alkhawfu wa ghadhu albasari fi sala, ni kuwa na uoga na kufunga macho ndani ya swala. Ingawa naziona imetofautiana, je, ni sunna kufunga macho? Wengi wamemili la, hutofunga macho ndani ya swala. Wengine watuambia linul qalb, ni kulainika moyo, wa khudhuuhu, na kunyenyekea, wa riqatuhu, na kuwa mpole ule moyo wako, uko tayari kusikiliza, uko tayari kupulika, uko tayari kukubali kila unachoambiwa, wasukunuhu, na kutulia ule moyo, usiwe mara hivi mara hivi mara hivi, mara fikiria hili mara kumbuka hili mara wapanga lile. Wa hudhuruhu waqtu talabusihi bi ta'ati llah, na uhudhurie ule moyo wakati wa kuvaana na ile taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ikipatikana mambo kama haya, fatatba'uhu jami'ul jawarihi, itafuata viungo vote, wal a'dha dhahiran wa batina, vandani na nje, liannaha tabi'atun lilqalb. Siku zote hivi viungo vafuata moyo utakavyo react. Moyo ukiwa umereact khushu, na viungo navyo vitanyenyekea. Moyo ukikosa khushui na viungo navyo pia vareact. Alkhushu' as-salatu wal-khushu', swala na khushui nini? Anena inna ta'rifa al-khushu'i fi salati, taarifi ya khushui katika swala, yani maelezo ya khushui ndani ya swala haishangalii, haistop manufaa yake ndani ya swala peke yake, la, bali hupatikana manufaa yake ndani ya swala na nje ya swala. Angalia kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha hazabahu amrun salla, likimpata jambo lolote, akiwa na stresi, akiwa na nini, huenda akaswali, kwa sababu ajua ukiswali swala itarakibisha kila jambo. Na khushui kama tulivyozungumza, hata mato ukiwa na khushui yale mato huonekana, na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea watu sifa zao, watuambia khashi'atun absaruhum, yani mato yao yamenyenyekea. Yale mato yao ukiona utaona hawa wana khushui. Kwa hiyo kukipatikana kunyenyekea kwa sauti, kukipatikana kunyenyekea kwa moyo, kukipatikana kunyenyekea kwa macho, hapo bila shaka utaona na viungo vingine vote vimenyenyekea. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisifu watu akatwambia, wayakhiruna liladhqani yabkuna wayaziduhum khushu'a, wanapomoka kwa videvu vao na huwazidisha wao khushu'i. Yani wao wana khushu'i na kila wakipomoka huzidi khushu'i. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu waja wema akasema, wayad'unana raghaban wa rahaba, hutuomba sisi kwa kupenda mazuri na kuogopa mabaya, kwamba ya Rabbi twakuomba pepo yako, na sisi twakwambia ya Rabbi twakuomba pepo yako. Yani kwa maana mapanufu zaidi, Allahumma inna nasaluka ridhaka wal janna, e Mola sisi twakuomba wewe radhi zako na twakuomba pepo yako. Wa na'udhu bika min sakhatika wan nar, na twajilinda kwako wewe na hasira zako, na twajilinda kwako wewe na adhabu ya moto. Kisha Mwenyezi Mungu asemaje? Wakanu lana khashi'in, na walikuwa kwetu sisi tabia yao miondoko yao ni watu wenye khushu'. Khushu'i, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiiomba sana hii khushu'i, na akielezea ule umuhimu wake wa khushu'i, akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya swala, khasha'a laka sam'i, yani imenyenyekea kwako wewe masikilizi yangu, wa basari, na mato yangu, wa mukhi, na bongo langu, yani hata akili yangu imenyenyekea kwako wewe, wa adhami, na mifupa yangu, wa asabi, na ziungo zangu zote. Angalia namna gani Mtume swalla sallam akielezea umuhimu wa khushu'i, kuonesha kwamba akitaja kimoja kimoja namna kinavyofanya khushu'i. Na hii khushu'i kama tulivyosema, ukijitahidi nayo baadaye huwa ni sifa yako, na ikikuathiri haikutukui ndani ya swala peke yake, bali itakutukua kila mahala. Na ndio ukaona Mtume swalla sallam ametuambiaje? Ala inna fil jasadi mudgha, jueni na kutanabahi, eleweni haya. Fil jasadi, katika mwili wa mwanadamu, mudgha, kuna kipande cha nyama. Idha salahat au idha saluhat, kikitengezwa hichi au kikitengea, salah aljasadu kullu, mwili watengea kwa kutengea hichi kinofu cha nyama.
Wa idha fasadat au wa idha fusidat, kikiharibiwa au kikiharibika. Manake kikiharibika kwa kuharibiwa, kikitengezeka kwa kutengezwa. Fasada aljasadu kullu, mwili mzima nao uharibika. Ala wa hiya alqalb, ni moyo. Kwa hiyo moyo ukiutengeza, moyo ukiupamba na khushui, na ziungo nazo huwa na khushui. Moyo ukiukosesha khushui, na ziungo hukosa khushui. Na angalia khushui umuhimu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja, hadithi iliyopokewa Auf bin Malik asema, baina sisi tumekaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, fanadhara fi samai, Mtume akaangalia mbinguni, thumma qala hadha awanu lilmi an yurfa, hunu ndio wakati sasa elimu yaondoshwa, yainuliwa, yani yaondolewa, kuwe hakuna tena elimu. Faqala rajulun min al-ansari, kuna bwana mmoja katika ansari watu wa Madina, yuqalu lahu Ziyad bin Labid, ayurfa'u al-ilmu ya Rasulullah, vipi itaondoshwa elimu? Je, itaondolewa elimu? Wa fina kitabullah, na sisi tuna Qur'ani. Waqad allamnahu, na tumewafundisha ni Qur'ani, abnaana, watoto wetu, wanisaana, na wake zetu, wote tushasomesha Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaeleza maswahaba kuwa elimu sasa itanyanyuliwa iwe hakuna tena. Maswahaba washangaa, vipi itanyanyuliwa elimu na sisi tuko hapa tumeisoma Qur'ani, twaijua na tumewasomesha watoto wetu na wao waijua, na tumewasomesha wake zetu na wao waijua. Maswahaba washangaa, vipi itaondolewa elimu na sisi Qur'ani tushaisoma twaielewa, watoto wetu tushasomesha waielewa, wake zetu tumewasomesha waelewa. Leo tuulize sisi wenyewe mababa, twaijua Qur'ani? Tumeisoma? Baada ya kuisoma tumeijua? Tumewasomesha watoto wetu, baada ya kuwasomesha wameijua? Tumewasomesha wake zetu, baada ya kuwasomesha waijua? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia huyu sahaba, in kuntu la adhunnuka min afqahi ahli almadina, mimi nilikuwa najua wewe kwamba wewe ni hodari, wajua zaidi elimu katika watu walioko Madina. Thumma dhakara dalalata ahli alkitabaini wa indahuma ma indahuma min kitabi azza wa jalla, kisha akataelezea upotevu wa ahli alkitabi hawa na yule kwa wao wana kitabu cha Mwenyezi Mungu. Falaqiya Jubairu bin Nufair Shaddada bin Aus bil Musalla. Jubair akakutana na Shaddad Musalla, sehemu ya kuswalia hini. Fahadathahu hadha alhadith an Auf bin Malik. Huyu Jubair akamwelezea Shaddad kwamba bwana, mimi niliwahi kusikia habari, nimesikia hadithi kadhaa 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 kadhaa. Auf akielezea kuwa amemsikia Mtume. Shaddad akamwambia sadaqa Auf, Auf amesema kweli. Thumma qala Shaddad bin Aus akamwambia Jubair, fahal tadri ma rafu ilmi, wajua maana elimu kuwa kunyanyuliwa maana yake nini? Hii ni elimu, kusikia elimu itanyanyuliwa, wajua maana yake nini? Qala qultu la adri, sijui. Shaddad akamwambia qala dhihabu awiyatihi, ni kuondoka vile yani maana elimu itanyanyuliwa iwe hakuna, kwa zile zombo zile receiver za kuipokea za kuireceive ile elimu zitaondoshwa. Leo mtu akakwambia bwana, nina dishi nitaka nikupe, satellite dish, lakini halina receiver. Sasa utapokeaje zile channel? Hakuna faida. Mimi nina mobile, nina simu nitaka nikupe, lakini haitumii line, haitumii wifi. Sasa utaiconnect vipi? Itareceive vipi? Haina network, haikubali network ya wifi wala haikubali network yoyote. Sasa itareceive vipi?
Shati iwe kuna kitu kinaitwa receiver cha kuweza kureceive. Sasa Shaddadi amwambia Jubair kwamba kuinuliwa elimu, kwamba vile vyombo ambavyo kwamba vilikuwa vapokea hii ni elimu vitanyanyuliwa, kutakuwa hakuna tena vyombo kama hivyo. Wa hal tadri ayu ilmi awwalu ma yurfa, awwalu an yurfa, wajua ni elimu gani ya kwanza ambayo itaondoka iwe hakuna? Faqultu la adri, sijui. Qala alkhushu'u, elimu yenyewe itakao kuondoka ni khushu'i, hatta la takadu tara khashi'an, mpaka utakuwa humuoni tena mtu akikhushu, akiwa na khushu'i. Subhanallah. Haya maelezo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haje wakati wetu sisi. Na kadiman qalu, kitambo walizungumza wanazuoni, salatun bila khushu'in, swala bila khushu'i, kabadani mayitin la ruha fihi, ni kama mwili wa maiti usiokuwa na roho. Yani wewe tukwambie umempeleka mtu wako hospitali, wakakwambia bwana ndo utukue bwana, wewe umeleta mgonjwa hanja uchukue maiti. Faida yake ingekuwa hakuna lazima kuzikana, tungeambia basi mzikeni. Mimi nimewaletea mtu mzima, nyinyi mniletea maiti. Kwani mimi nimewaletea muniulie? Tena kama baadhi ya nchi hubidi na ulipe. Sasa mimi nimekuletea mzima, wewe uniletee maiti, angalau uniambie basi sinaweza kuregesha roho, ngashika na hii 100,000 itakusaidia katika mazishi. Wewe tukua maiti, tukua mzoga wako na pesa utupe sisi. La haula wala quwwata illa billah. Natija yake utanufaika na nini ule maiti? Sasa ndio swala tunazoziswali ikiwa hazina khushui ni kama kumpelekea mtu zawadi maiti. Una mfalme umwambie bwana, na binti yangu mzuri nitaka nikuletee umuoe, au ukimpelekea ni maiti, ule mfalme atakufanya nini? Atakukata kwa mapanga. Kwa hiyo haoni haya, hatuoni haya sisi kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu kumpa swala ambazo hazina khushui. Angalia Ammar bin Yasir asema kuna watu masikitiko waswali wakaondoka, hawaandikiwi nusu ya swala, hawaandikiwi thuluthi ya swala, hawaandikiwi robo ya swala, hawaandikiwi khumusi ya swala, hawaandikiwi sudusi ya swala, hawaandikiwi subuhi ya swala, hawaandikiwi thumuni ya swala, hawaandikiwi tusu'i ya swala, hawaandikiwi hata 1/10% hawapati. Subhanallah. Kwa sababu gani? Swala imekosa khushui. Na hii ni khushui ina mambo ambayo kwamba ya kumsaidia mtu kuipata hii ni khushui. Kuna mambo ukiyafanya wewe yatakusaidia kupata khushui, na kuna mambo ukiyafanya yakusaidia kukosa khushui ndani ya swala. Kuna mambo ukiyafanya mambo kama haya, jua hakika huwezi kupata khushui. Na kuna mambo ukiyafanya ni sababu ya kusaidia, sio khushui, lakini ni sababu ya kuweza kukusaidia wewe kupata khushui ndani ya swala. Jambo la kwanza, kujua khushui ni kitu gani na kujua umuhimu wake. Huwezi kupata khushui ndani ya swala ikiwa wewe hujui umuhimu wake au huijui hiyo khushui. Ni mfano wa mtu utafuta kitu akaambia, bwana, umepigiwa simu na babako au na mamako au na mke wako au na mume wako, bwana, mmepoteza kitu hapo, hebu kitafute. Kitu gani? Mimi mwenyewe sikijui, lakini kuna kitu kimenipotea. Sasa utatafuta nini wewe? Wewe utatafuta nini? Ni jiwe, ni pesa, ni kalamu. Kile ukionacho utaona ndicho, kumbe sicho.
Ukija si hichi bwana, wewe nawe wewe ndio ukatukua kingine, si hichi bwana, kwa sababu hukijui. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima tujue khushui ni nini, na khushui ina umuhimu gani, na khushui yapatikana vipi. Hapo ndio utaweza kusaidika. Kwa hiyo hakuna budi kwa Muislamu kutaka kuhakikisha khushui ndani ya swala awe na pupa yale mambo ambayo kwamba yatamhakikishia kupata khushui ndani ya swala, na ambayo yatamuepusha na mambo ambayo kwamba yaondosha khushui ndani ya swala. Na katika mambo ambayo kwamba yasababisha kupata khushui ndani ya swala, mwanzo ni kujiandalia. Usiwe waswali ghafla, watanswali, jiandae, mimi nataka kuswali. Wajua katika moja linalosaidia kulala uzuri ni kujiandalia kulala. Ingawa wenyewe kuambia saa nyingine ule usingizi unaokuja ukakuchukua tu ghafla, lakini mara nyingi utashtuka njiani, haswa akiwa pale ulipolala sipo ulipopazoea, kuliko ule alolala ajua mimi hapa ndio sehemu yangu pa kulala. Kwa hiyo kule kujiandalia kulala ni yenye kukusaidia kulala, na kule kujiandalia kuswali ni yenye kukusaidia kuswali. Al-istidadu lisala wa tahayyuu laha, kujiandalia na kujipangilia. Utakuta wengi katika sisi tumekaa tuangalia TV, tumekaa twatia story, tumekaa twapika, tumekaa twafanya kazi. Ewe kumeadhiniwa, ngoja basi nikaswali mara moja. Subhanallah. Kwa hiyo hutoswali na khushui. Lakini bwana, mimi time hizi karibu sasa kutaadhiniwa, kukiadhiniwa bwana, mimi unajua sifanyi kazi mpaka nende nikaswali nimalize swala zangu, baadaye hapo. Usiswali kwa ajili urudi kazini, swali kwa ajili ya uswali. Hakikisha wakati ukiswali, swali kwa kuwa baada yake huna jambo. Hata kama unalo, usiweke katika fikra yako ngoja swali mara moja naja. Mwambie bwana, mimi naenda kuswali. Fanya haraka basi, mimi nakusubiri. Kama una haraka nenda zako, mimi naenda kuswali. Usiswali hamu yako ni iliyokuwa baada ya swala. Ingia katika swala na concentration yako yote iko ndani ya swala. Fulani subiri, usitoke, ngoja swali mara moja tutoke pamoja. Utaingia ndani ya swala na moyo wako waanza kutoka. Ukifunga swala, Allahu Akbar, sijui tukienda leo madukani basi zitakuwa zimekuja vile vitu, sijui ule fundi atanikubalia kunishonea, sijui kadhaa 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 kadhaa, sijui nitapata ile mobile nitakayo, sijui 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 sijui. Basi utabaki na sijui na hutojua. Nitajiandalia vipi na swala? Bihusni alwudhu. Anza kujiandalia na kutawadha. Anza wakati unapotawadha, concentration yako, mawazo yako, fikra zako, akili yako iwe ndani kwamba mimi najisafisha, mimi najitahirisha kwenda kukuzungumza na Mola wangu. Wakati unapomuogea mtu au unapoliogea jambo, huwa waoga kwa makini, nataka nioge nionekane msafi. Kwa nini wakati utawadhe hutawadhi kwamba wewe wenda kuzungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Wakati unaposikia mwadhini, wajua ukiambiwa hayya ala sala, maana yake ni nini? Haya, twende kuswali. Kwenda kuswali maana yake ni nini? Kumeadhiniwa bwana kuswali bwana. Lazima uipe katika fikra na mawazo maana ya nenda kuswali, mimi nenda kuomba, kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naomba hii ni nafasi niipate kikamilifu, nizungumze naye kwa namna itakikanavyo. Ujibu ule mwadhini ukiusikia ufurahie, Wengine wakisikia mwadhini salalat Muhammad, kushadhiniwa, ewe na mimi nilikuwa na kazi, na mimi nilikuwa na kadhaa, na mimi nilikuwa na kadhaa, na mimi nilikuwa na kadhaa. Iwe sasa yani kama ile swala imekuwa ni jukumu, kama ile kwa swala imekuwa ni mtihani kwake, la, haitakiwi. Kadhalika ukimaliza kutawadha ulete dua ya baada ya udhu, au ukimsikia mwadhini mwanzo uitikie ule mwadhini kwa hudhuri. Baada yake ulete dua baada ya mwadhini, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqaima ati Muhammadan alwasilata walfadila washarafa wadarajata alaliyata arrafi'a wab'athuhu almaqama almahmuda alladhi wa'adta rabba ighfir li walwalidayya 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 warhamhuma kama rabbayani saghira Allahumma inni as'aluka al-afia wal-afwa wal-muafata ad-daima fi ad-dini wad-dunya wal-akhirah. Naelewa hichi ndo kipindi muhimu, ad-du'a baina al-adhanaini la turad la yurad, dua baina adhani na iqama hairudishwi. Muombe Mwenyezi Mungu yatakayo, kisha uende kama kumekimiwa usimame wakati wa ikama, hudhurisha kwamba sasa ndio wapata a good opportunity, nafasi muhimu, nafasi adimu, nafasi ambayo kwamba lau wenye walioko makaburini leo wataulizwa mwatamani fursa gani, watasema tutamani fursa ya kupewa tuswali japokuwa raka moja tu, kwa sababu wamejua umuhimu wa kusimama mbele ya Mola wao. Kwa hiyo ukisimama, usisimame na wasiwasi, simama na confidence. Mwenyezi Mungu hatafuti makosa kwetu sisi. Wajua binadamu akikufanyia interview, hukufanya interview kwa kukutafutia makosa, lakini Mwenyezi Mungu hukutafutia kwa kutafuta la sawa ndipi alitukue kosa kusamehe. Subhanallah. Kwa hiyo usiogope kusimama mbele yake, simama kwa confidence na utie katika akili yako kwamba wewe sasa wataka kuzungumza na Mola wako, na Mola wako yuwakujibu hayo mazungumzo unaozungumza na wewe. Lazima tuelewe kwamba hakuna anayeswali ila ana yuwafanya debate, yuwazungumza na Mola wake, conversation, yuwafanya conversation na Mola wake, munajaa. Wewe wamwambia na yeye akwambia, wewe wamuomba na yeye akwambia nimekupa, wewe wamuuliza na yeye wakujibu. Subhanallah. Vipi? Insha Allahu taala darasa litakalokuja nitakuelezea ni conversation gani ambayo kwamba twaifanya na imethibiti kutokamana na hadithi gani. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.